Qala al-arifu billahi at-Thawriyu, amesema huyu al-arifu billah, mwenye kumtambua mno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-arifu, yule mwenye kumfahamu mno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitwa Ath-Thawriyu. Amesemaje? Man anfaqa al-harama, yeyote atakayetoa mali ya haramu, fi taati, katika zile njia za taa, fahuwa, basi mtu huyo kama ntahara tauba bilbauli, ni kama mtu ambaye ameitaharisha, ameisafisha nguo kwa kupitia mkojo. Man anfaqa alharama, yeyote mwenye kutoa haramu, mwenye kuitoa ile haramu, fi taati, katika njia za taa, ima umetoa sadaka au umetoa zaka au umefanya taa mbalimbali kupitia mali kama ile, asema fahuwa, basi huyo mtu kaman, ni kama mfano wa yule ambaye kafu litashbihi, kaman, kama mfano wa mtu ambaye tahara tauba, ameitaharisha nguo ambayo imenajisika hiyo, lakini kwa kutumia nini? Bilbauli, kwa kutumia mkojo. Sasa hapo sijui utakuwa wachovya maji au watonga maji kwenye kinu, maana nguo imenajisika inahitajiwa kutaharishwa, lakini wewe ukaitaharisha nguo kama ile kwa kupitia mkojo, yani najisi juu ya najisi, maana yake hapo hakuna kutaharika. Kwa hiyo mafuhumu yanakujaje? Mafuhumu yanakuja kwamba ukitoa mali yako katika njia ambayo umeipata katika njia ya haramu, ukaitoa katika njia za twaa, basi ujue wewe huna malipo, huna malipo kabisa, bali tena hupata madhambi kwa sababu haiwezekani nguo safi uitaharishe kwa kupitia najis, kwa kupitia mkojo, namna kama hiyo. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man hajja bimali haramin, yoyote mwenye kuhiji kwa kupitia mali ya haramu, faqala labbaika, pindi anaposema vile labbaika, maanake nimekutikia kwa haraka Mola wangu, nimekuitikia kwa haraka, labbaika, nimekuitikia kwa haraka. Qala Allahu ta'ala, Mola subhanahu wa ta'ala hali yakuwa ametukuka husema naye la labbaika, sija kuitikia wewe. Wewe umenitikia mimi kwa haraka, lakini mimi la labbaika, sija kuitikia. Wala saadaika, wala sija kufanya uwe mwema. Wala saadaika, wala sija kufanya wewe uwe mwema. Hajuka, na hiyo hija yako na hiji hiyo, marududun ilaika, ni yenye kurejeshwa kwako, wala sina mpango nayo. Waqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam amesema tena, inna Allaha tayyibu, inna Allaha tayyibun, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, la yaqbalu illa tayyiba, hakubali isipokuwa kitu kizuri. Wa inna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu, amara almu'minina, amewaamrisha waumini, bima, kwa kile ambacho amara bihi, alichoamrisha kupitia hicho, almursalina, wale wajumbe. Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda vitu vizuri. Kwa hiyo kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda vitu vizuri, basi pia vile vile akawaamrisha waumini yale aliyowaamrisha wale mitume wake. Akasemaje Mola? Qala taala, akasema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, ya ayuha rusulu, enyi mijumbe, kulu, kulani, minatayibati, katika vile vitu vizuri vizuri, waamalu saliha, na mtende matendo mazuri, na mtende matendo mema. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu alivyoamrisha wale mitume wake mambo kama haya ya kula vitu vizuri, pia vile vile ya kutenda matendo mazuri, basi hivyo hivyo amewaamrisha waumini wale vitu vizuri na pia vile vile watende matendo mazuri. Una uwezo mwenyewe siku moja kutoka kwenda zako pale Dunia Hoteli au kwenda Mkonge Hoteli, ukaenda kununua mwenyewe chai kwako, weza ukapika ukatumia shilingi 500 tu, sukari sijui nini nini, lakini mwenyewe siku una uwezo ukaona, subiri nende nikanywe chai ya kule Dunia Hoteli pale Tanga pale, na chai kama pale kikombe chaweza ikawa chauzwa 5,000. Una uwezo hivyo nenda, lakini sasa usije ukajichanganya ukaenda kunywa kule kikombe cha 5,000 huku watoto huku ukawalaza na njaa. Hakuna kitu kama hicho. Una uwezo mwenyewe siku ya kupika biriani nyumbani kwako, pika, kula, furahi, ni katika mambo mazuri mazuri. Una uwezo basi mzee, jishindie katlesi zako, jishindie mahamri yako, jishindie maandazi yako, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubariki. Lakini ala kulli hali Mwenyezi Mungu ameamrisha kwa wale watu wema, waumini, Waislamu kuweza kujichana chana vizuri, kuweza kula kula vile vitu vizuri, lakini si kula tu, bali pia vile vile msisahau kufanya matendo mema. Na ukila kama kule kitasawuf, kama tunavyosoma somo letu hili la tasawuf, basi ujue unatakiwa unuie katika kule kula kwako, ya Rabbi, nakula chakula hichi, lakini nakuomba kwa kupitia kula chakula hichi unipe nguvu mimi ya kuweza kukutii wewe na nguvu ya kuweza kufanya ibada. Basi hapo mwisho wa siku Mungu atakulipa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa kupitia Kula kwako kule. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema kuamrisha mitume, ya ayuha rusulu, enyi mitume, kulu, kulani, minatayibati, katika vile vitu vizuri vizuri, waamalu saliha, na tendeni matendo mema. Asema wa idha kana al-amru kadhalika, jambo litakapokuwa ndiyo hivyo, fama laka ghaira taqwa Allahi hirzun wala wazar wama laka min ghiyabi au kama qala. Wallahu a'la wa a'lam. Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi.
يا خير خلق الله، يا خير خلق الله، يا خير خلق الله محمد.